Michango hiyo imetolewa na uongozi wa benki ya NMB iliyokabidhi shilingi milioni 30, Benki ya Maendeleo Vijijini CRDB shilingi milioni 30, pamoja na uongozi wa Bodi ya Uhaulishaji wa Ardhi Zanzibar shilingi milioni 10. Akipokea michango hiyo hapo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Yusuf Alili amesema mashirika na taasisi zinazotoa huduma kwa jamii zikiwemo zile za kifedha zinapaswa kuendelea kuwahamasisha wananchi katika kuzingatia njia zitakazopaswa kutumiwa katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Amesema mashirika na taasisi hizo kwa vile zimekuwa zikitoa huduma kila siku kwa kundi kubwa la jamii, hivyo ni vyema wakaitumia fursa hiyo kuendelea kutoa elimu hata kwa kutumia vipeperushi vitakavyosaidia utoaji wa elimu ya kujiepusha na maradhi hayo.
Kwa hivyo na nyinyi sasa mtusaidie kuelimisha wananchi. Nyinyi mnatoa vijitangazo vya NMB. Sasa mkitoa matangazo yenu sio kuhimiza watu kukokoza fedha, lakini vile vile mtoe matangazo yenu mkihamasisha wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar aliupongeza uongozi wa taasisi hizo kwa michango inayoendelea kutoa na kuhakikishia kwamba itatumiwa kwa utafutaji wa vifaa na zana zitakazosaidia mapambano dhidi ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Mapema meneja wa benki ya NMB tawi la Zanzibar ndugu Abdalla Duchi amesema mchango wa taasisi yao ya kifedha tayari umeshaingizwa kwenye akaunti maalum iliyoanzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya korona nchini.
Leo hii tumekuja tu kukabidhi mfano wa hundi ambayo tayari kama NMB tumechangia jumla ya milioni 30 kwa Zanzibar kwa kuanzia kupambana na changamoto hiyo.
Naye afisa biashara mkuu wa benki ya CRDB Tanzania Dr. Joseph Vincent amesema taasisi yao ya kifedha imejitolea kushiriki kwenye mapambano dhidi ya virusi hivyo tokea kuibuka kwake kwa mara ya kwanza nchini Tanzania huko mkoani Kilimanjaro.
Kwa hiyo napenda sana kupongeza wewe binafsi na pamoja na serikali ambayo unaiongoza ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa bodi ya uhaulishaji wa ardhi Zanzibar Bwana Enzi Talib Abudi amesema uongozi wa bodi hiyo umeguswa na janga hilo pamoja na kufanya vyema katika majukumu yake ya kila siku ya ushughulikiaji na ufuatiliaji wa masuala ya ardhi, lakini umelazimika kushirikiana na taasisi nyingine nchini katika kuungana na serikali kwenye mapambano hayo.
Tumekuwa na juhudi kubwa katika kusawazisha migogoro ya ardhi na kwa kiasi fulani.
Amesema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikijumuisha bara na Zanzibar bado inaendelea kuwa na unafuu wa kukumbwa na janga hilo la virusi vya korona ikilinganishwa na mataifa mengine duniani yakiwemo pia hata yale ya jirani ya Afrika Mashariki.
Tuwe na tufanye nguvu, tuunganishe.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.